Samehe. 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 Samehe.
Mke wangu. Mke wangu. Unakiona kile kizingiti cha mlango kile? Umekiona? Sasa kile kizingiti kile, ole wako siku nione umetoa ngoko zako umevuka kile kizingiti cha mlango. Kitakachokukuta sikwambii. Sitaki kusikia umeenda kwa ndugu, sitaki kusikia sijui umeenda kwa shoga, na hata kwenye upande wa familia yako wewe sitaki ukanyage. Nikwambie kitu, naona kila siku naongeaga sana, unashindwa kunielewa. Sasa ngoja nikuonyeshe makucha yangu yalivyo, na siku ukikanyaga sehemu yoyote nikajua umetoka kwenye kile kizingiti, huo mwili wako huo nitakugeuza kama nyama buchani, yaani nitaukatakata, alafu sasa nitakuuza kwa kilo au vipande vipande. Nirudishe gharama yangu yote niliyokununulia wewe. Toka.
Mbona umeniita porini? Kuna nini?
Naumia sana kwa hiki kilichotokea. Sijui nifanyaje.
Haya yote umeyataka wewe, kidomodomo chako na ujinga wako. Unaona sasa, ungeunyamazisha mdomo wako yasingetokea. Kama ulikuwa unampenda Mopao usingemwambia kuliko kwenda kuongea upumbavu kama ule.
Sawa, lakini mimi sikujua kama atatokea yote haya. Sikufikiria kabisa.
Acha ujinga wewe. Unamjua mtu mwenyewe kabisa ulienda kumwambia. Wewe unafikiri kingetokea nini? Eh?
Kama nilivyokuambia, sikuwaza, yani kabla ya kufanya chochote sikufikiria kwanza. Mpaka leo hii imekuja kutokea kama hivi. Sijui nifanyaje. Inaniuma Halima.
Sasa subiria. Subiria hivyo hivyo na ujinga wako. Unajifanya mapenzi yanakupelekesha. Subiria sheria ipate mkondo wake. Sara, nimekuja hapa kuja kukwambia au kukupa taarifa. Yule kijana yule mtafutia matatizo yule kashauawa na mumeo. Sawa eh? Hivi wewe Sara, ungetulia na mumeo yote angemkuta kijana wa watu. Sasa hivi amekufa, sasa unaweza kumrudisha? Eh? Lakini mbona unakuwa hivyo?
Ungetulia na mumeo. Na unamjua kabisa mumeo akili zake ni mbili tu au ni moja na nusu. Wewe mbona unapenda sana kujitafutia matatizo yasiokuwa na sababu? Mtu umeamua kuolewa, tulia kwenye ndoa yako. Kitu gani unahangaika hangaika? Kama ulikuwa humtaki mumeo, ungekaa chini na yule kijana wa watu. Umetaka kuolewa sasa na bado nje unatamani. Hey, we dada wewe, mwambie mumeo anyanyue kwato zake aende akajisalimishe polisi kama bado hajafatwa. Na wewe mwenyewe sijui utaendelea kurelax hivi hivi, sijui utaingia ndani kwenda kujiliza, hiyo juu yako na machozi yako ya unafiki. Sawa eh? Dada, umekosa uso aibu wewe. Kwa nini unakuwa hivyo? Aya, mimi ngoja nikuache, sijui utalia, sijui utacheka, sijui utanengeneka kwa wewe.
Mke wangu,
Mke wangu. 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 Mke wangu.